Baadhi ya wafanyabiashara wa pale Kariakoo jengo lilipoanguka walikopa pesa na wana marejesho, wasogezewe muda wa marejesho, wapewe hata miezi 6 au mwaka mmoja kwanza waweze kurecover. Hata kwangu mimi Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo nimempigia Kansela Salah, nimemwambia kama kuna wafanyabiashara wetu pale ambao wanasafirisha na Silent Ocean na wameagiza mizigo yao kwenye kampeni hii, ukiagiza hujapoteza kutoka China kuja Tanzania au kutoka Uturuki kuja Tanzania, mizigo yao imefika, wasichajiwe pesa. Kwa sababu wapo kwenye wakati mgumu, wasichajiwe pesa, tutoe mizigo yao tuwape. Tukisha hapa mizigo yao wauze, warudishe hata ndani ya miezi 6. Huwezi kumchanganya saizi mtu ana maafa umwambie mzigo wako umefika leta ulipe. Hapana. Mimi nitampigia simu Kansela Salah nimwambie wateja wetu ambao wamepata maafa, kama kuna mizigo yao tuwape bure, tuwape miezi 6, watakuja kulipa. Kama mimi nilivyoiomba serikali kupitia Waziri Mkuu na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan waandike barua kwa mabenki, waombe mabenki wawafikirie wale wafanyabiashara kama wana mkopo, marejesho hayo wasogezwe mbele. Kwa hiyo Niffer pia anatakiwa ajue asiwe na kiherehere kwenye matukio kama yakitokea. Wewe ni mfanyabiashara, ogopa kugonganisha waya. Mfanya biashara unakaa unafikiria watangulize ma influencer wako mbele. Usijitangulize wewe. Unafikiri tajiri kwa nini asichukue milioni 5 apelekee ananipa mimi? Yeye ni mfanya biashara, hawezi kwenda kufanya hivyo vitu. Ndio maana anikabidhi mkurugenzi. Sasa leo usije ukapunguza. Milioni 5 naipeleka pale. Kwa hiyo muda mwingine vielele navyo vinakuwa vinatuponza. Kwa hiyo tupunguze vielele. Kwa mimi Niffer inawezekana akawa na nia njema, lakini ubaya nchi inasema kuto kujua sheria sio kigezo cha kufanya kosa.
Lakini pia Mwijaku umegusia, umesema kwamba hata magari yake yataifishwa na nini. Huoni kwamba
Ah, ule sasa nilikuwa namtania tu Niffer.
mtania mtu ndani?
Ah, yuko ndani wapi bwana? Hamna. Maana sasa kama kwa sababu Niffer kuna kipindi alichangisha, sijui alimuona mtu sijui akasema huyu namnunulia mashine ya juisi sijui na nini, ni mwanafunzi ameamua kutengeneza juisi tumsaidieni. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Hasa hatujui kwanza atuhakikishie yule naye alipeleka hela zote. Kama jana watu wanamrudisha hadi kiredio. Wanasema kiredio waliuguza mtoto ilichangwa milioni 100, mtoto baadaye akatangulia mbele yake. Wanataka kuuliza zile hela zilifika? Kwa hiyo kurasa yangu watu wamekuja DM, kiredio naye atujibu, atupe mchakato wa ile milioni 100. Kama ilitumika mpaka kwenye maziko au la, atuambie. Kwa sababu sasa hivi kuchangisha changisha ovyo huko unawapa tusintofahamu. Na hii yote watu vijana ni tamaa. Mtu anakaa anaona nyumba ya Mwijaku inazulia kali. Jamani, sikununua bei kubwa. Njoo discount hapa. Discount, nataka zulia kama la Mwijaku. Umepata. Sasa watu wanahisi mimi nimenunua Dubai, nimenunua China, wanaingia kwenye uhujumu uchumi huko. Ili mradi apate carpet kama la Mwijaku. Sasa leo nimeamua kuweka wazi. Msiingie tamaa mkaanza kudhulumu pesa za watu. Msiingie tamaa mkataka kuishi maisha expensive wakati mnajiona kabisa mnaenda kula hela za watu. Njoo na shilingi 50,000 yako, njoo discount center hapa. Carpet ninayotumia mimi na utalitumia hilo. Mnataka nini waandishi? Mnataka nini waandishi? Kuna mwingine ana swali? Kuna mwingine ana swali? Tumemaliza. Benbat! Mabinti zangu simameni tuamshe popo. Hatuwezi kuondoka kiwango. Nipe popo, amsha popo baba. Discount center.
Wewe na Baba Levo, Mwijaku, Baba Levo. Umemfiti mwenzio, na ndio maana wewe kwenye balozi karibia zote unaenda wewe. Kwenye balozi ambao mlikuwa mnafanya Baba Levo. Labda watu ambao wana hizo perception unawaambia nini?
Ngoja nikwambie kitu. Kazi ya mtu inaongea. Kuna muda mwingine inabidi tupunguze maneno. Unajua kuna mtu anaweza kusema mimi nafanya kazi, lakini kazi inaonekana. Umemsikia tajiri hapa. Umemsikia meneja anakuambia kutokana na evaluation walioifanya wao na bodi. Usifikiri meneja kaamua tunamtaka Mwijaku. Bodi imekaa. Yule mwekezaji lakini hana mamlaka. Yule pale ni mwekezaji wa discount center lakini hana mamlaka. Mimi nilimfuata akamwambia Mwijaku mimi sina mamlaka, tuna bodi. Bodi inakaa inaleta mainfluencer wote, inawatazama. Wanaangalia vigezo. Nani mmeona kafanya endorsement, uzinduzi wa endorsement kuja na Benbat? Si mimi ndo nimeanzisha leo. Kuna watu wamefanya hivyo. Watu wengi watachukua bodaboda wanazunguruka. Benbat nani kaanzisha? Kwa hiyo watu wataiga na watachukua Benbat, wanaimba, wanapiga matarumbeta, wanaenda. Kwa hiyo ni ubunifu, wameangalia creativity. Hata hiyo kampuni ambayo mnasema nafanya nayo kazi, hawa hapa Discount Center wanasafisha na Silent Ocean. Mwarabu, hela ya Mwarabu ya Kansela Salah huwezi kula kiurahisi. Yule pale Mwarabu shahidi, yule mwenyewe Mwarabu hela yake kula sio kiurahisi. Hela ya Mwarabu ili kiurahisi. Mwarabu anakwambia nipe concept note, nipe wazo lako, nipe idea yako. Ukishanipa idea yake anaipeleka kwenye department ya marketing manager. Mameneja yake anawapa. Haya marketing manager wangu, haya angalie nie wazo la Mwijaku. Linafanya kazi, wanaangalia sasa Mwijaku, boss hili linafaa. Wanaenda nalo. Na mimi sasa hivi wazo langu najiandika mwenyewe. Kwa sababu mtu nyinyi simlikane kwenye vyombo vya habari. Alisema mimi sitaki kufanya kazi na Mwijaku. Sawa. Kila mtu atakula kwa urefu wa kamba yake.
Na hapa ndio tunaonyeshana uwezo. Muda mwingine mtu ukiwa na partner naye unamwachia mwenzio atangulie kwa sababu unajua uwezo wako wewe ni mkubwa. Unaona nikipiga sana nitamfunika mwenzangu. Kwa hiyo unamwachia mwenzio atangulie. Sasa kule kumwachia mwenzako atangulie, anaota mapembe. Anajiona yeye anaweza mwenyewe. Kampuni hapa Discount Center, kampuni kubwa mama. Milioni 50 wameweka chini. Mwijaku mzigo huu hapa. Milioni 50. Kesho nikijenga gorofa lingine mtasema mhujumu uchumi. Akae tu, maumivu yanaendelea bado. Taratibu. Kwa hiyo ubunifu hali ndio unafanya mimi.
Kwa hiyo ulimzidi mwenzio kwenye upande wa
Sasa hivi kifano kama Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo hawakupi kazi, hawakupi hela, labda utachukua mshahara, lakini hawakupi activation kama hujawapa wazo, hujaandika. Wanataka wazo uandike, sio wazo useme, uandike. Unampa Mwarabu, ukimpa Mwarabu, Mwarabu anamsogezea department ya marketing. Department ya marketing inawapeleka watu wa masoko, watu wa masoko inapeleka watu wa creative, wanasema hii imepita.
Tafsiri yake ni kwamba Baba Levo hawezi kuandika.
Sasa si ndio maana unauliza Taarabu Pemba tena? Yeye atakuwa na post tu matangazo tunatengeneza sisi, kazi yake kupost na collaborate. Kwa hiyo atakuwa anasubiri mshahara, mimi makoto yangu mimi sijua. Na Mwarabu unajua ukienda China milioni 20. Hebu uliza China, Dubai, Marekani 20 20 ngapi hizo?
Ishoko na Manara ameshamaliza.
Kumalizaje? Haja hapa aone, haja aone endorsement ninazopata mimi. Hizi hapa. Wafikiri ubuyu au viwanja visivyopimwa. Mimi sitangazi viwanja visivyopimwa. Na akatangaza makampuni bora. Cheki hapa nakabidhiwa fulana hapa na Discount Center. Sasa hii kampuni kubwa. Sasa utafananisha kampuni zake ya viwanja visivyopimwa na Discount Center. Tazama hii kampuni Discount Center, kampuni kubwa.
Sio kufanya nao kazi lakini watu wa viwanja.
Nani? Nani? Mimi siwezi kufanya kazi na viwanja visivyopimwa. Yeye ameenda kufanya kazi na viwanja visivyopimwa kwa kuingiza matatizo ya Tanzania. Mimi nataka wapi? Mimi naita Tanzania kwenye vitu vizuri. Kama hapa nimeita kwenye makapeti Discount Center, ama sivyo? Maana yake unakuja kwa shilingi 10,000 yako 15,000 unapata carpet unaondoka. Unakuja na 20,000 unapata shuka unaondoka. Unakuja na hela kadhaa unachukua kochi unaondoka. Unakuja na hela kadhaa unachukua zulia unaondoka. Unakuja na hela kadhaa unachukua zako vikombe vinakshi nakshi vya kurembo, unachukua dining table unaondoka zako. Ni sehemu pamenyooka. Hapa ukinunua kitu kesho ufuatwe. Oh, vipi bwana? Mbona nimeambia nirudishe? Ah ah. Sisi kwetu ukinunua kitu umeenda. Sasa unaenda kuuza kutangaza viwanja havijapimwa, wanauziwa watu 20 kwa mtu mmoja. Mimi sifanyi ubalozi huo. Sasa ule si ubalozi wa utapeli.